Hapa. Kwa hiyo naomba muwe wasikivu. Wagombea wetu wanaondoka upande wa kwanza, tuendelee kuonesha discipline na heshima ya hali ya juu. Jamani, tuwe watulivu kidogo, tukiburudika kidogo.
Unapokwenda
Turudi kukaa jamani, tuokoe muda. Tuokoe muda kidogo.
Yafanya ya lazima ambayo yamekulazimuni. Cha msingi, muda umefika sasa, tumpeni mgombea ambaye atakidhi haja sisi Wanambweni. Watu watashtuka sana, kwa nini wengine hawajatajwa? Lakini nazungumza ya kwamba tumpeni mgombea ambaye atakidhi haja kutuongoza sisi wanafunzi. Tumpeni mgombea ambaye atakidhi matarajio yetu sisi wapiga kura. Mabadiliko. Na kama hawajayapata katika awamu hii mpya, hawawezi kuyapata kutoka kwenye awamu nyingine yoyote. Viongozi wenu tulipambana tukaitengeneza katiba ambayo mnaitumia nyinyi. Tulikuwa hatukeshi, lakini kazi tunaifanya. Naitwa Dr. Masud Sumai Hatban, ni mfanyakazi na ni mwajiriwa, napatikana katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Nitazungumza mambo mawili machache tu, sitaki kuzungumza mingi, lakini atawatosheni. Chuo lakini tunahitaji swala la faini ndani ya SUZA lipotee. Hakuna kinachoshindikana kwa sababu tunakwenda kushindana kihoja, hatuendi kushindana kinguvu. Na hiki chuo ni cha wazalendo na hiki chuo ni cha watu. Inasimama imara, fitina zinaondoka, lakini cha kushangaza simu zinakuwa nyingi kwangu mimi, kwa wanafunzi wangu, mpaka masikio eardrum zinagonga hivi. Viongozi tutakao kukabidhini, kumbukeni lengo la mwanafunzi ni kumaliza chuo, sio kudisko. Wingi tumesoma O level, tumetafsiriwa nini maana ya O level. Wengine tuliposoma advance tukaambiwa ni nini maana ya advance. Leo mwanafunzi wa chuoni ni kuhakikisha anapata taaluma na lazima amalize chuo, si kutoka chuo. Kusoma tumeshasoma zamani, hapa tumekuja kujifunza tu. Kwa hiyo viongozi wangu ambao mlikuwepo na viongozi ambao tunatarajia kesho kutwa kuwakabidhini majukumu haya, muhakikishe ya kwamba Swala la kubadilisha mitihani kiholela holela pasi na mwalimu wa somo kufahamu, hili ni wito, hii ni dhambi. Huwezi kubadilisha mitihani kiholela holela ikiwa mwalimu wa somo hafahamu. Chuo cha masikini tunapoteza kifedha, pesa milioni na mabilioni anapoteza ndani ya SUZA kwa sababu ya upumbavu. Kwa hiyo nisizungumze sana, lakini viongozi wangu mmenisikia. Naomba kampeni zende kwa amani, na kila leo tunazungumza.